Wakulima wa mchele katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wamesalia na hofu ya kukumbwa na baa la njaa na kukosa cha mfukoni baada ya konokono kuvamia mazao yao shambani na kusababisha uharibifu. Aidha, wameonyesha juhudi zao za kuwaangamiza wadudu hao ila wameshindwa, na sasa wanataka serikali ama ushirikiano na serikali ili utafiti ufanywe na kupata suluhu itakayowanufaisha. Hilda Kiptoo na taarifa hiyo kwa kina.
Uwepo wa wadudu hawa shambani umekuwa tatizo kwa wakulima wa mchele eneo la Mwea. Matokeo yake ni viumbe hawa kusababisha hasara inayokosa mithili.
Shasema na sasa hata ile mambo ile jawabu hatujaipata. Hata angalau Mungu ni mzuri, saa ingine kuna ndege wanatoka kwingine, anatuma ndege wanakuja kuokota okota. Sisi ni Mungu anatusaidia.
Aidha, wakulima hawa wamejaribu kutumia mseto wa mbinu ya kuangamiza wadudu hao bila mafanikio.
Wakati tuliletewa dawa tukaambiwa tu spray hiyo dawa ndio mzuri. Wakati tuli spray hiyo dawa, hiyo konokono walinona na wakakula msele zaidi. Hata hiyo dawa tukaona kama ilikuwa ya kuwaweka hiyo konokono appetite ya kukula na kunona.
Tulikuwa tunaajiri vijana wanawaokota kwa shamba, wanaweka kwa mkebe, na hiyo kwa mkebe moja yenye tunaita kasuku tulikuwa tunalipa shilingi 30. So na tena ilikuwa ni kama kuhatarisha afya yetu, kwa sababu mahali walikuwa na mwago ni kule kwa barabara.
Naibu Spika wa kaunti ya Kirinyaga ana wasiwasi kuwa mfumo wa kutumia kemikali kumaliza wadudu hao inaweza kuwa na athari mbaya za kiafya, huku akiitaka serikali kuwajibika.
Sasa wenyewe wakulima wa Mwea wamejitokeza, wamejifanyia utafiti na wakajua kwamba zile dawa ambazo ziko katika nchi za nje zinaweza kuja waweke kwa hii mashamba na hii konokono zikuje ziishe, na wameanza kufanya namna hiyo. Lakini hatari ni kwamba zile madawa zingine ambazo ziko huko nje ni zile zimekataliwa na ile organization ya madawa katika ulimwengu.
Hilda Kiptoo, NTV.